Asante sana Mheshimiwa Spika, nina maswali madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya watu wanajenga katika mabonde na wengine wanajenga katika hifadhi za barabara na pia katika karibu kabisa na njia za reli. Lakini serikali yetu kupitia halmashauri zetu kila mwaka hukusanya kodi za majengo na kodi za ardhi katika maeneo yale. Je, serikali inatueleza nini kuhusu kadhia hii? Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, ili mwananchi aweze kujenga katika eneo husika ni lazima apate kibali kutoka katika mamlaka. Na sasa nauliza swali langu, je, ni nini adhabu ambazo wanapewa watendaji ambao wanatoa vibali katika maeneo ambayo ni hatarishi? Asante sana.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli wako watu ambao wamejenga katika hifadhi za barabara, hifadhi za miundombinu mbalimbali na mabondeni, lakini wamefanya hivyo kinyume cha sheria na serikali hairuhusu, na hata zoezi la urasimishaji na utoaji wa leseni za makazi hautafanyika wala hatutarasimisha makazi kwa watu ambao wamejenga katika maeneo hatarishi na maeneo ambayo yamepangwa na wapanga miji kama maeneo ya hifadhi ya barabara au maeneo ya miundombinu. Kwa hiyo hilo nakiri ni kosa, wako watu wamefanya namna hiyo na sheria lazima ichukue mkondo wake, kwa sababu kwa kuwasaidia wao, lakini kusaidia maendeleo ya miji yetu. Lakini pia ni kweli kwamba kodi inakusanywa, kwa sababu hawa watu lazima walipe kodi kuishi kwao kule, wanatumia rasilimali za halmashauri husika. Kwa hiyo halmashauri zile zinapaswa kuwatoza kodi katika maeneo yale, kwa sababu bado na wenyewe wanatumia rasilimali na infrastructure zilizopo kule, lazima wachangie. Hilo linafanyika na ni kweli lazima watoe kodi, lakini ujenzi holela katika maeneo hayo hairuhusiwi. Kwa hiyo huwezi kujenga tu eti kwa sababu unataka kukaa mabondeni halafu usitozwe kodi kama wanavyotoza Watanzania wengine. Ni kweli kodi za majengo zitatozwa na kodi mbalimbali za halmashauri wanazotoza raia wengine zitatozwa, lakini hiyo haihalalishi kwanza wewe kwamba wewe hapo umekaa kihalali. Lolote likitokea linaweza likatokea kama wapangaji na halmashauri husika wakiamua kuchukua hatua za kisheria. Lakini la pili, vibali vya ujenzi. Vibali vya ujenzi vinatolewa, zamani vilikuwa vinatolewa na kamati ya mipango miji ya madiwani, lakini sasa utaratibu serikali ya awamu ya tano imebadilisha, kwa sababu ilikuwa inachelewesha sana na ilikuwa inachukua gharama kubwa sana, inamaliza hela nyingi kwa ajili ya posho ya vikao na kila kitu. Sasa hivi iko timu ya wataalam tu wa serikali ambao ndio wanatoa vibali vya ujenzi, na tumesema vibali visichukue zaidi ya siku 3 viwe vimeshatoka, kwa sababu watu wako pale wana uwezo wa kwenda kufanya ukaguzi na ni wataalamu waliobobea kazi hiyo. Kazi za vibali vya ujenzi lazima zitolewe. Kwa hiyo vibali sasa vinatolewa kwa kasi, na hii imesababisha kupunguza hata gharama kwa wananchi za ujenzi. Lakini ni kweli kwamba siku za nyuma ilionekana kwamba watu waliweza kutoa vibali hata kwa watu
Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV,